Na moyo wangu, amini Bwana, oh, amini Bwana, amini Bwana, na moyo wangu, oh Bwana, amini Bwana. Thank you, Father. Oh, amini Bwana na moyo wangu, zungumza Bwana, zungumza na moyo wangu, amini Bwana, oh, amini Bwana, amini Bwana na moyo wangu, amini Bwana, amini Bwana, amini Bwana, zungumza, oh, na moyo wangu, amini Bwana, amini Bwana, zungumza na moyo wangu. Oh Yesu, zungumza, zungumza moyo wangu. Eh, Bwana, zungumza, zungumza, Bwana, zungumza, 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 Bwana, zungumza, zungumza, Bwana, zungumza, moyo wangu, zungumza, Bwana, amini Bwana, zungumza, oh, amini Bwana, amini Bwana, zungumza, amini Bwana, zungumza, amini Bwana, na moyo wangu zungumza, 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 zungumza. Oh Bwana, mwambie Bwana akaonekane kwa watoto wako. Oh Bwana.
Umemjua Mungu, ulipeleka mtoto wako kwa mganga akiwa mdogo, mtoe. Oh. Oh. Ndio Bwana. Ulidanganyika ukapeleka mtoto kwa mganga, sasa wewe umtoe wewe mwenyewe. Oh. Ulipeleka mtoto kwa nabii ya uongo, ndio Bwana, mtoe huko. Uende nyumbani. Hilo ndilo jibu la mchana wa leo ama siku ya leo, kwamba ni wewe ufungue moyo wako, ni wewe usahau yaliyopita. Tunaenda kumaliza mwaka, imebakia siku chache tu, lakini je, utavuka na nini mwaka kwa siku ambazo zimebakia? Umezunguka miezi 10, miezi 11. Waisraeli walizunguka miaka mingi. Musa akapewa jibu na Mungu, nenda ukawaambie Waisraeli kuzunguka kote wamezunguka, imefika mwisho. Kwa hivyo nikiwa kama mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo, nina nafasi ya kukuambia kwamba kuzunguka kote mama, kuzunguka kote mzee, kuzunguka kote kijana, kuzunguka kote ambapo umezunguka, Punivaline and Terminia, Punic and Lavel Mike and Laventa. Wacha nikutangazie mateso uliyoteseka nayo, ninatangaza imefika mwisho. Pokea uponyaji wa tamanio la moyo wako. Punivaline and Terminia, Shendre Vel Overline and Terminia. Mungu aliye mkuu, Mungu aliyetukusanyisha asubuhi kama hii, Mungu aliyeshuka ili akutane na mahitaji ya kila mmoja. Naona Mungu ameshashuka, anaanza kutembea kwa mkutano. Peni the Lord and Tamini the shine and la pinta piniva lendara centre vaglea pen and the pinta pel poni vaglea puniva line of valentine. Mungu aliye mkuu, Mungu aliyekuokoa, Mungu aliyeita wajane. Leva line and aminta piniva line. Mungu akasema mimi ni Mungu wa wajane. Raenda paniva pentave. Wacha kupunguza maisha ati wewe ni mjane. Viva Lord and Miniva. Niliitwa katikati ya mama mjane. Peniva Lord pentave, ili nikaweze kutembeza uwezo wa Mungu na ujumbe wa Mungu, kwamba hata waliofiliwa wanaweza wakaokoka na wakabarikiwa. Rama palia maikanta pinta pero blind raminia puni beklenta rafeli. Wacha hukumu unaopitia. Peni valine and pinta feli, hukumu unafika mwisho. Antabiniva linda raminia peni vaglenta riminia. Mahali ambapo certificate zako zilifichwa, malaika wa Mungu anashuka anaenda kuzitoa. Rama pala tendara panda penia penia, ndio huyo rima pelika shendere randa ramakaya pania maikateve. Huyo ndio Mungu. Landa ramakaya peniva menta mama, umelia kwa miaka mingi. Peniva lori peniva, umeona wachawi renda peniva loria shanda rarararara, wachawi wanaanguka. Rima penikaya saikaya saikaya saikaya, walifunga mikono yako. Peniva ladi inafunguliwa. Andabiniva shine andabinia. Ukifanya biashara pesa hazisimami, ukifanya kazi pesa hazisimami. Rinda ya maya palia maika, nywele ilichukuliwa. Raida ntabinia Laminia my care. Wacha Roho wa Mungu akatembee sasa. Peni valona taminta binia. Uliwakopesha pesa marafiki na sasa hawakulipi kwa sababu walienda wakakufunga. Raida biniva vinka tenda sakaya. Naona pesa zilizowekwa kwa makaburi. Riba baba papaya pele my care Father. Tembea katika hiyo makaburi sasa. Rima ventai moto bini valaini. Vunja hizo madhabahu. Naona pesa ziliwekwa kwa makaburi. Riba light arminia. Haribu mawata kenta minia. Vunja madhabahu zao. Kanyaga, nataka ufike hapo. Kanyaga wakuachilie. Pini velori ameaiga pentai. Waliweka pesa kwa kaburi. Pini velaiga liminia. Ndio Mike and Lapinia. Ndio wakati unapata pesa. Kila rafiki hata wa uongo anakupigia simu kwamba umpatie pesa. Pesa ziliwekwa kwa makaburi. Kwenda Vashain and Laminia. Vunja madhabahu zao, vunja nyungu zao, vunja mikebe zao, vunja machupa zao. Ingia by force, by fire. Tunaingia katika anga. Komboa pesa zako, komboa nguo zako ulizopatiana wewe mwenyewe. Penda ya maekea Father, komboa nywele zako zilienda. Peni velaida riminia, komboa makucha yako yalienda. Peni velaida raminia tabe. Ndio kila wakati miguu yako inawaka moto. Oh my Father, wacha Mungu akatembee sasa. Wacha Mungu akafike kwa nyumba yako. Wacha Yesu akafike kwa nyumba yako. Wacha Roho wa Mungu akaingie kwa nyumba yako. Pili velaila riminia, waliwaweka ntae hell, walikufanya rafiki, lakini hakuna rafiki. Bashaikeve tendo saiba pini vantabini. Oh. Ukishavunja hivyo sasa, ng'ang'ana urudishe kila kitu walichoenda nacho. Rudisha manguo, rudisha akili, rudisha kazi, rudisha promotion, rudisha kila kitu ambacho wameenda nacho. Oh. Oh. Oh, Bwana, oh, Bwana. Shukuru Mungu kwa sababu ya vitu vyako ulivyorudisha, alafu upate nafasi uketi. Thank you Father. Baba, nakuheshimu kwa sababu ya masaa haya, na ni katika jina la Yesu, na mtu aseme amen. Yalisha. No. Wale ni watu walio wajanja. Wakijua wewe uko na fire sana, watang'ang'ana na wewe wakutoe kwa ile moto, wakurudishe pale wako. Anduselomba Mulungu. Nikusema baba lomba Mulungu, lakini wakianza wanaanza na ya Mungu, ikifika katikati ya lomba na baba yangu agara ni mwanyika gera nani gera nani gera nani. Bwana asifiwe sana. Kama wale wale wanaanza na Baba wetu aliye mbinguni, ikifika pale wanasimama na kuangalia mlimani. Si unawajua? Bwana asifiwe sana. Sasa unjue wale watu kama umeenda kwa kanisa lililo na nguvu ya Mungu, watang'ang'ana na wewe wakutoe ili wakupate. Bwana asifiwe sana. Watang'ang'ana na wewe wakutoe ndio wakupate. Ndio unaonaga watu hapa hata vita ikipigwa. Mimi nashukuru kama vita inapigwa. Maana kama umeandikwa kazi na ya jeshi, si lazima upigane vita. Sasa ile wokovu uko nayo ya nywe hiyo, mimi wanasema hakuna nywe kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Ikiwa walikuzungumzia kutoka huko ndani ya tumbo, wakatabiri, wakasema huyu ako na nyota kali na akizaliwa atakuja kutusumbua, na wakapigana na wewe ndani ya tumbo ya mama yako wakashindwa, ukatoka ukaja wakapigana na wewe na magonjwa na magonjwa na ukashinda. Bwana asifiwe sana. Sasa kazi yao ni kung'ang'ana na wewe. Sasa usipogundua, hai mruna mao, hai ni mruna aba, ndio shida, mruna mayoto, lakini anaamini yule Mungu naye amini. Haleluya. Ni baba yako ndio anaamini yule Mungu unayeamini. Gideon alikaa ndani na babake, lakini ilipofikia mahali alikatokewa na Mungu akiwa anapewa kazi na Mungu, alikuja kuambiwa na Mungu kwa wema nyakodeka kukinuka ndewe he, kuna kitu hapo mpaka utoe ndio nikubaliane na wewe. Bwana asifiwe sana. Badala kupoteza wakati, tuko na dada hapa kutoka TT, sijui TT hapa Drogo Selim,
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
nani yako Fidel,
Lazima.
kuanzia hapo moja
Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema, mtoto mume ametungishwa mimba.
hapo. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu nataka nizungumze kwa polepole sana ili uweze kunielewa ama tuelewane ama tuulizane maswali. Bwana Ukasa, tunadili na mambo ya madhabahu hapa. Kuna mambo yalipata watu wakiwa wengine kutoka tumbo za mama zao, wengine wakati wamezaliwa. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu amezaliwa na pengine kwao kulikuwa na mateso ama na shida kubwa, alafu akalani ile siku yake ya kuzaliwa. Hapa Ayubu anasema nini? Siku yake ya kuzaliwa ifanye nini? Anaitupilia mbali. Na kuna watu waliotupilia siku zao mbali, niko kubonaga bantu binukwakanirisha roho, wanafuatwa na zile maroho, alafu wanaenda wanajinyonga ama wanajiua, kwa sababu tayari ile siku yake alitupilia mbali. Hebu soma kidogo, uendelee hapo mpaka chini kidogo, ndio tupate mwelekeo vizuri, ili tuweze kuelewa ni kitu gani ilitendeka katika kulali kwa siku yake.
Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake. Wingu na likae juu yake, chote kifanyacho siku kuwa giza na kiibishwe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya mwezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe.
Hapo Bwana asifiwe sana. Huyu mtu amejiroga mwenyewe.
Haleluya. Huyu mtu amefanya nini? Amejiroga mwenyewe. Ndio unajua watu wanasemaga ati kuna wachawi. Mimi najua kuna wachawi. Lakini huyu mtu amejiroga mwenyewe. Yeye amesema hata hiyo siku ikuwe tasa. Haleluya. Ikuwe. Na sasa kama amenena hivyo, ndio unaweza kuona kama ni mwanamke wa kuolewa, anaweza kuolewa boma hata 20. Maanake akiolewa siku hiyo inakuwa tasa. Nini? Ile boma inakuwa tasa. Anatoka. Kama ni biashara, huyo mtu anaweza kufanya biashara karibu 300 na hakuna biashara itafaulu. Akianza hii, hii inaenda hivi. Akianza hii, hii inaenda hivi. Ikianza hii inaenda hivi. Kwa sababu Biblia inasema kwamba iwe tasa. Tasa ni kitu ambacho hakina faida ya kuzaa. Kama ni biashara utafungua, lakini ile biashara haitakuwa na mazao. Ama wakati unaweza kuwa wa kwanza ilete mazao miezi 2 3, kuone biashara imekuwa imenoga, mwisho kuna nafuu. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa kama siku yako ya kuzaliwa ndio iko na matatizo, hawa watu ndio unaonaga hata mtu aolewe na harusi kubwa, akishaolewa tu kumaliza, ndio unasikia wengine wametorokea kwa honeymoon. Anawacha juice kwa meza pale, anatoka kama ameenda kukojoa, alafu kimoja. Bwana asifiwe sana. Maana katika kule kuzaliwa kwake laana inafuata maneno yale aliyoyasema yeye mwenyewe kwamba siku yangu na isikuwe na baraka, isikuwe yani isikuwe na chochote. Haleluya. Isikuwe na nini? Kwa sababu yeye haelewi. Atakuwa akiona kwamba ni mambo inamtokea. Utaona kwamba ni mtu pengine amerogwa, utaona pengine ni mtu pengine ametupiwa, maanake watu wanasema ametupiwa na watu. Lakini hiyo kitu iko katika nafsi yake. Sio kama unanielewa hapo. Siku yangu ikuwe nini? Sasa. Huyo ni mwenyewe amesema. Haleluya. Ni mwenyewe amesema siku yangu ikuwe. Na ukifuata hii story, ilikuja kuwa tasa ama haikuwa tasa? Yeah? Haleluya. Ilikuja kuwa tasa. Alibarikiwa, lakini kwa sababu yeye alisema kwamba mambo yote ikuwe giza, ikuwe tasa, Mungu akawa kama amesahau kwamba wacha nimpatie kama ni bibi, wacha nimpatie watoto, wacha nimpatie farasi, nimpatie ngamia, nimpatie ng'ombe, nimpatie kila kitu, lakini nimpatie hata wafanyakazi. Lakini ukifuata historia inakuja kuwa tena yeye mwenyewe, kwa sababu ni mambo yaliyozungumza yeye mwenyewe, na siku yangu ya kuzaliwa ikuwe tasa, nisekepata kilambo, yani nisipate chochote, iwe giza. Kwanza tazama usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Sio kama unanipata hapo sasa, kwamba kitu chochote kisionekane kwamba kuna furaha hapo. Ingawa Mungu alikuja akasahau, akampatia watoto, akampatia kila kitu, lakini ukirudi nyuma utakuja kukuta huyu mtu hata wafanyakazi wengi walienda, walikuwa na kufa na baki mmoja ndio anakuja kupiga ripoti, tumevamiwa na Washami, mimi peke yangu ndio nimebaki, watoto wote wakaenda, kila kitu kikafanya nini? Kikaenda. Sasa unapoona watu wanateseka, kuna kitu kinafuatia, ama kuna kitu kilicho ndani yako kinakutesa. Na hii kitu kinatesa watu wale watu wameokoka. Bwana asifiwe sana. Ukishaokoka umekuwa na alama ingine ya kuanza kuweza kutafakari maisha yako. Ndio unaona watu wengi sasa wako na mateso kwa sababu akishaokoka anasema hakuna madhabahu. Haleluya. Mtu akishaokoka anasema nini? Hakuna madhabahu. Ndio mimi nakuuliza, kuna madhabahu ama hakuna?
Mimi wanaulizaga maswali mengi sana. Kama watu wanasema hakuna madhabahu, kwa nini mtu yako ndani ya kanisa, tena ni mzee wa kanisa, lakini pressure kila siku kliniki? Haleluya. Kwa sababu kuna madhabahu zinazungumza. Mambo yake yamekuwa tasa. Afya yako itakuwa tasa. Hakuna siku utakuwa na shangwe. Hakuna siku utakuwa na nini? Na shangwe. Sasa kuanzia mahali huyu mtu alizaliwa, kuna kitu kinafuata, kuna kitu kinazungumza, kuna kitu kinanena katika maisha yako. Unaona ukifanya kitu hakuna kitu inafanyika. Hata ufunge na kuomba bila kufundishwa neno la Mungu na Roho wa Mungu afungue kitu kwamba hii kitu inakutesa iko hapa, hiyo ni bure. Tunaona watu wengi wanalia sana na kufunga na kuomba. Unafunga na kuomba ni sawa, lakini bila neno, kama ni unabii lazima unabii uambatane na neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa lazima wewe mwenyewe ujichunguze. Okumoni kujichunguze wewe mwenyewe. Wewe ndio uko na rada zote, wewe ndio uko na kioo katika maisha yako. Je, huyu Mungu aliyeniita ama aliyeniokoa, huyu Mungu niko ndani yake, huyu Mungu, siku moja alikuwa anasema hapa kwamba kuna watu wataenda kupimwa mambo ya wokovu, wokovu ikoseka. Maana watu wengi walikaa makanisani wakajifananisha na waokovu. Sasa walipojifananisha na wakajua kuomba, hata wakajua hata kufukuza mapepo. Hawa watu walikuwa na Yesu. Wale watu waliitwa na nyuma na Yesu, walienda wakafukuza mapepo na wakasema kwamba mapepo imewatii. Lakini ukirudi nyuma katika mafundisho ya imani ya mitume na kusimama na kukaa katika utakatifu, wale watu walishindwa kukaa katika kanisa la Kristo. Wale watu 70. Bwana asifiwe sana. Walirudi tena, waliwacha kina Simon Petro wakaenda kivyao. Na si kwamba wakiwa huko hawahubiri Yesu, wanahubiri. Lakini kukaa katika ule msingi Yesu anataka hawako. Na ndio hao watu wanatesa watu. Maana ukienda hapo magonjwa tele. Hakuna magonjwa yanaenda. Bwana asifiwe sana. Hakuna siku utaambiwa kwamba wachana na hii, hakuna. Kama ni irizi yako weka nayo. Kama umetoka kwa mganga, haja yake ni apate fungu lake la kumi. Basi. Na sadaka kulele kwa wingi. Kwa maana kuma na pressure yako. Bwana asifiwe sana. Sasa hivyo kufungue kliniki. Bele darita mwako kusewecha kliniki. Hadi ndakalo mbele ya Josita mwanko. Hai. Wakulombesa hiyo kinda indi. Atita mwako byasha kindo mananasi. Hena byasha. Ai. Nishi daktari nidide kuandika kusekesha mananasi. Kusekesha kindo sukari, kuseke mwenye. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema kwamba wala watu watakaoamini neno la Mungu viacha wanakula mema ya hii. Cha kuimwa mpaka makinga Bwana. Bwana asifiwe sana. Sema mayai. Unanyima mpaka mayai. Vitu ile ya kukulinda ukae, ya kufukuza, yani ya kukutia nguvu, hiyo ndio inaandikwa usiku. Uone vya kubwa. Yeah. Bwana asifiwe sana. Hebu nenda katika Zaburi ya 51. Umepata? 51. Nitakuambia pale. Anza tu hapo moja. Ndio inazungumza vizuri.
Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa mpaka uelewe ni kitu gani kinakutesa. Huyu alielewa ni shida gani inamtesa, ndio akaenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu unirehemu. Halo? Tunaenda mbele za Mungu, tunaomba sana, tunafunga sana, tunatoa dhabihu, tunatoa sadaka, tunafanya kazi ya Mungu sana, lakini bado hatujajua ni kitu gani katika maisha yetu kinatutesa. Je, tunatembea pamoja na Mungu? Hapa Daudi anasema uyafute makosa yangu. E Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Bwana asifiwe sana. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu. Bwana asifiwe sana. Sasa kama uko na matatizo, dhambi kama inakutangulia mbele, hata kama unaenda kutafuta kazi huwezi kupata kazi. Halo? Ndio unakutaka hata wale vijana wanakuwaga mansolo. Ile nini inafuata mbele? Inafuata mbele. Ile shida sasa inafuata mbele. Na kama ni mwanamke ameolewa atamaliza kama wiki moja. Leo chazigana madumbuka, hata bwana anastuka. Dada nukumona na kulo kulo na harusi kanobu. Ni bada madumbuka kakao. Paka. Bwana sio sana. Kwa sababu kuna maroho ambayo yani yanataka kukuondoa katika yale zile baraka za utarudi uangalie kama ni mwanamume naye anaangalia dada. Hey. Dada sana kumwona. Bwana sio sana. Kwa sababu kuna kitu ambacho katika madhabahu, nataka munielewe katika mambo ya madhabahu. Madhabahu huwa inabadilisha mtu sura. Unaweza ukatembea lakini unatembea na sura ya babu yako. Bwana asifiwe sana. Na ndipo unakutaka wale wanawake wanaolewa karibu boma tano. Wakati anachumbiwa na kijana, sura yake ile ile yenyewe itakuwa hii iko. Na kama walikuwa wamewekania appointment pengine waende kukutana kwa hoteli, wakikaa zaidi ya masaa mawili ama saa moja kwenda mbele, ile sura ile ile ya yule babu inakuja. Sasa yule kijana akasema, ajua ni watu wa kupiga picha, atapiga picha hivi, ile katika picha, ata scroll, anaangalia hii tulipiga pale, tukikuja pale kwa geti ni hii, na ina akaba ni kinywa juice. Bwana sasa. Sasa kijana akitaka kumchallenge anamwambia kwani kuna sister yako mnafanana? Ende kwa nani kuna mwandudu fanane sana. Oh. Ata scroll hivi na huyu. Hey. Sasa unajua wewe hujui kama kijana anataka nini. Anataka kujua ni huyu mwenyewe tumepiga pale na hapa tumekunywa juice ndio mwenyewe tumepiga na yeye ni yeye. Sasa huna huyu nafikiri huyu ni dadangu huyu. Maana sasa atakuwa amegafulika na hajui kitu gani kimefanyika. Basi yule kijana wakitoka pale katika ile restaurant ile, hakuna simu itapigwa. Ama kama ni madhabahu zilizo makali, akienda namba zinaenda zina block. One basi. Inapotea. Taka mwaka moja, wa pili, wa tatu. Ndio wanakuja, halo? Nani mwenzangu? Sasa yule unajua anacheka manake anakujua na namba ni za. Suni niambie kwani nani? Kwani ulitupa namba zangu? Basi pole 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 pole. Oh. Sasa mimi bado ni wako. Bwana asifiwe sana. Mimi bado ni wako. Na unajua mmewachana miaka 3. Miaka 3 yule naye alienda akafungika hivyo hivyo. Namba zilipotea ndio sasa mnakuja kupatana. Oh, hai basi tutakutana wapi? Mahali fulani. Hai basi mambo ni sawa sawa. Mimi hata bado Sijaruka pahali popote, nilikuwa nakutegemea. Lakini kwa sababu ya ni madhabahu ndio unakutaka wadada wengi wanabaki mansolo kwa maboma. Itaenda mpaka ile ndugu kama ni ndugu amechoka. Kama ile dada alikuwa anakuambia. Imeenda kabisa na imefika kabisa karibu karibu karibu. Ngera ndugu abonya bada. Hai. Wa mnuga ni bada ndugu bele kwa biko aselia. Hai. Nazero la kitamu dadi mospoire la goshi. Ndekuivi hata nazigiri lotu. Bwana sasa. Nichusha ndugu ache kaa miaka 15. Ha? Dada nangoja tu. Hai. Ndugu wafuma. Hai sasa yeye. Mimi bado nimekungojea. Oh hai. Tando haijapanga malao. Bwekiri. Hai basi bonye kindo. Mbonya mchango. Sijui kadi. Ndugu sijui ilifanyika nini? Miaka 3. Hai. Ocha changa mzee dada, kama hujajua hujavunjwa madhabahu haijavunjika kabisa. Wewe unafanyaga mchezo na madhabahu. Ubuka babone rubasha benengena. Sikumficha, nimwambia kwa mmenye vutu basha benengena. Sasa apostol nibonya ba. Hai. Wewe unafanya mambo ya mchezo na madhabahu. Unakuja siku moja unarudi unapotea unamaliza tena unasema tuko pamoja na sisi. Hai. Sasa kaomba haya, neema ya Mungu ikashuka. Wewe ufumaga ubusaka shini alikuwa. Pele dada ye. Nasikire nabe sikira woru. Hai. Ama ndugu kwa nipoteza wakati maana une koge na umwe miaka 15. Kakaya miaka 3. Sena ichwa nikabia message ya sijui ba. Uko tayari. Hai. Dada mimi niko tayari hata saa hii nenda kwa pastor. Na ndugu kwa na magome gake. Jana kwa pastor itakuine mbele malago. Na harusi juu kwa juu. Mko chanikabia simu apostle ulikuwa bwana muujiza huu harusi ya kaswinli. Oh ha. Walipofanya harusi walikuja hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa madhabahu usipoyaelewa itakutesa. Na ikitaka kukutesa kia kuneka ngani. Madhabahu itakupatia mabishano. Tena itakufanya unajua Biblia sana. Alafu itakupatia ile roho inaitwa King Self. Kwamba ni kuna mtu ngudi makutesie ni oho kumoni. Bwana asifiwe sana. Unanipata? Na ndio unakuta watu sasa wanateseka. Si kwamba hawajui hapa, wanajua. Ndio siku moja nilikuwa nazungumza. Kama Wahindi wako India wanajua huduma hii. Na wewe Mtaita unajifanya unajua. Kwanza saa hii madhabahu za Taita ndio zimewaka moto sana. Bwana asifiwe sana. Maana watu wameenda kanisani wakazipiga fire na hawataki kuziwacha. Unanipata sasa? Na sasa kama wewe ni mtu umeamua mambo ya madhabahu kutoka, unatoka kutoka. Tena usibembeleze mtu. Haleluya. Usibembeleze. Mimi wanaeleza nyinyi kwamba mimi kama ni madhabahu za kwetu nilipambana nayo. Si kitu rahisi hivyo. Ama kupewa ujumbe wa madhabahu si rahisi. Paka Mungu mwenyewe akubali na akupatie sauti ukae na sauti ya Mungu ndani. Mimi wanaeleza watu, huduma tunafanyaga hapa sio kufukuza majini. Majini hata kama ni majini ninachota maji tu naimwagia maji. Wewe majini wacha hiyo mama inaenda. Lakini kitu inaitwa madhabahu. Maana kama ni ukoo wenu uliwekwa hapo. Na ilipowekwa hapo iliwekwa na maagano yake. Mwezi fulani mbuzi, mwezi fulani mbuzi, mwezi fulani ng'ombe, mwezi fulani ng'ombe, mwezi fulani ng'ombe, mwezi fulani ng'ombe. Bwana asifiwe sana.
Na wale watu walioenda huko mbele wakanyamaza. Wanaenda wanaomba Mungu wao, wanasema fulani mwashika dino mwanu patwao uduka ichikapu bagosibadikia. Wao nafikiri ni wazee gani? Ni wazee wa pande ile. Na pewa mkoba yako ati ni mkoba wa baraka. Na huyo mtu alikuwa ameenda kuleta kama Tanzania ilimshinda. Unanipata sasa? Kama ile nyingine ilikuwa inazungushwa gari ya kwenu. Wafunywa kidogo. Okay, wewe siku mbili tatu mtu mji. Hai. Ngeza ndio sikira nenako ngeza. Wao napeleka madhabahu ya nini ya miungu ya Kitaita kwa mtu anapiga fire. Fire katika nyaso ondalala na kukabe kamburio kambo adangi. Ebuka asubuhi wanyu. Ni bada. Ya dungana chwa kulembo mwa. Kwa mke kunolomba. Sako mlingi. Chikulambo ni chikudana lomba. Sasa hawatakuambia. Vile mao kwa basikira bara. Nabasikiranya wakaichia. Nabasikira shinagade mwana isoka. Ai haikupoa putu. Wanarudi nyuma. Waenda ukabaki sena. Dede mzela usigane na Yesu na ndebedike. Ndalomba na ndiki wake. Ivi ndiye vilombelwa herererere kwa nyama kime. Isine chide dedu mbwana lombi. Niko kuoneka yekwapo ekapuchika yekwapo meridado. Sasa wale ni wajanja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wengine alijifanya mjanja. Angu lomba kweli kweli. Tao da bwana ukaso ona be ona. Ono kumwanyisikirana. Sikana na usha mundu kwa isa usha ne chwa bukwa nisu ndedu mkonde malago kake kabisa. Kwamba betasanya. Tamka mwana wapo. Kumsikonde kuna shida. Lomba malombi kako sishikunde. Nagi. Bwana asifiwe sana. Piga maombi, piga maombi, piga maombi, piga maombi na anajenga nyumba. Ile miungu ikatoka, kabomoa nyumba yote chini. Kwani unafikiri ile nyumba ilibomolewa na nini? Bomolewa na mazagazaga. Kwa unapiga fire na hao wanapiga fire pande hii. Unapiga fire, yeye anapiga fire pande hii. Kama siku ile nilienda Mwangaza. Unapiga fire na mzee hapo wa kanisa kwa kanisa anatuona piga fire. Kumbe ako na ng'ombe za mazagazaga. Kufika saa 2 kesha wangu. Hai. Ng'ombe rahuduka. Bwana sasa ng'ombe zimeanguka. Rahudula niki? Hai, sindimanya bwana. Hai. Katika tunarudisha kwao katika jina la Yesu. Nilienda Alhamisi, Ijumaa, ng'ombe 7. Bera kilo, bera imbili rebangwara. Zile za kwanza. Plan International. Ng'ombe 7, unafikiri ng'ombe 7 ndio umepata hasara kiasi gani? Bwana asifiwe sana. Sasa ukitaka kutoka kwa madhabahu usicheze. Kwanza yakishakumulika kwamba wewe mtu umkaenda kwa mwana, basi yanakupiga alama. Maana wale watu wakitaka kuchinja ng'ombe hawawezi kuchinja, hesabu wewe umepunguza. Haleluya. Ubuko umeenda kupunguza hesabu ya bantu. Na mara kwa mara wanapiga nduru. Me mwana no mwana beta sana. Malombi kake kaka mengi. Haleluya. Ndio nataka uweze kuelewa madhabahu ukishang'ang'ana nayo si aturudi nyuma, unasonga mbele. Ngera bedenda na nyumba unarudisha nyumba, unasonga mbele. Kama kulikuwa na baraka zako za gari unasonga mbele, unapata gari.
Kama ulikuwa na baraka za kusomesha watoto mpaka university, unasonga mbele, unachukua kila kitu. Sisi watu wa Mungu ni watu wa kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Si watu wa kupiga nduru. Wakati hii mambo ya nini ya ugumu, sijui mafuta kupanda, sijui nini. Si Mungu alizungumza na sisi hapa kabla tujamaliza mwaka? Mungu akazungumza na sisi akasema kwamba mwaka bwabeacha atakura rabia kabwa, lakini mambo yatakuwa mazito. Badakemanga wo sukari yafika, ndio nilikuwa namwambia mke wangu, nechesho kempaka 240 usho wakati, na si tulikunywa chai. Bwana asifiwe sana. Sasa wala hatukuona kama ni ghali. Bwana asifiwe sana. Siku moja mimi nilikuwa nawazungumzia hapa. Nikamwambia unajua hii mambo inafanyika hapa itakuja. Mimi nimekaa huko Uganda. Sukari asubuhi ni 100. Ikifika saa 3 ni 150. Na ukipeleka 200 kwanza hakuna nini change. Ikifika saa 4 250, na ukipeleka 300 ni hivyo. Ikifika saa 6 kwanza roho sukari ndipo. Kwa utasikia kama mimi ndio nilikuwa nauza, pengine kijana wangu ako na duka kama Mbengoni. Mwambie sasa wewe nenda ufungue ya Mbengoni. Lakini abantu bichani magana malenga. Masaa 500. Na watu wananunua. Bwana asifiwe sana. Sasa hii kitu isimtatize akili. Kwani mwadaka yanywetwe, hamjui kwamba Yesu anarudi? Haleluya. Hamjui kama Yesu anarudi? Biblia inasema kwamba kutakuwa na vita, kutakuwa na njaa, kutakuwa na maisha magumu. Hiyo ndio dalili za Yesu kurudi. Sasa wewe ng'ang'ana ukae katika Mungu. Hebu soma hapo kidogo chini.
Mstari wa 4. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Hapo, Bwana asifiwe sana. Shida iko kwa nani? Halo? Shida iko kwako kama hutaki kumjua Mungu. Ndio siku moja nilikuwa nasema hapo, wewe unalaumu mama, wewe ni shauri yako. Wewe mama, Biblia inasema kwamba alichukua mimba hatia, ndio kumanyanya Green Lodge, hujui. Sasa wewe unateseka. Sasa mpaka wewe mwenyewe ujue maovu yako ndio ujitoe pale. Haleluya. Na ndio watu wengi wamebeba shida kwa sababu jana kama ile kwa boma yote ni watoto weusi na wachavala mwana wachoko. Wanaanza kuangalia area. Hai, mwana. Mwana. Kwa unasikia, hai, memwana necho ende limandu kusiku. Wende bonya kibarua. Bwana asifiwe sana. Kanda kacha na dozi yake. Nanipata. Sasa utasikia wewe kama ni mtoto, wewe utashika hiyo mambo. Sasa utajiua. Haleluya. Utajiua. Hapa Daudi anasema mimi sijui, pengine mimba yangu ilipatikana kihatia. Sijui, lakini mimi ndio niko na dhambi. Sasa hakuangalia mambo. Haleluya. Sasa mambo mengine hata ukisikia kwa area, usiyaweke kwa akili zako. Itakufanya upoteze baraka zako. Haleluya. Itakufanya upoteze baraka zako. Maana yake unapoona kitu kilicho mbele, hapo baraka hakuna. Na ndiposa unakuta watu wengi hata wale wameolewa kwa miaka na miaka, wamebeba kina mawifi wake, wamebeba kina mashemegi zake, wamebeba kina mgoso wao, amebeba kina mother in law, na anakuambia anaenda mbinguni. Haleluya. Unafikiri utafika? Huwezi.
Na ndiposa siku moja nilikuwa nafundisha kanisa hapa nikawaambia, dada ambango nguo ngera kolo bolo. Saa ingine pengine kuna zile nyumba zinajengwa za room saba. Kwa na room yako pengine mke wako kana karoom kake. Unaona mama ya watu amevaa kikazi, ametoka pengine na kumbe kwenda kuchua kwa mwako na mkeku amevaa kikazi. Bwana asifiwe sana. Sasa kama amevaa kikazi, wachana na yule mama. Sasa wewe katika jina la Yesu, nimevunja, nimesambaratisha, wewe ndio unanirogea watoto wangu. Wachana na mama ya watu. Mtafute Mungu. Haleluya. Daudi anasema ni mimi peke yangu nilio na dhambi, nimejua makosa yangu. Kama utajua makosa yako mbele za Bwana, utubu na kuacha dhambi, Bwana atatembea nawe. Haleluya. Watu wanatatizana na Mungu kwa sababu wataomba na kufunga na kuomba, lakini hawachani na ile shida alikuwa nayo. Bado akona. Sasa huwezi kusonga. Hapa Daudi anataka mtu asonge. Yeye anasema mimi sijui kama mama alinichukulia mimba hatiani, ndio ninateseka na ndio ninaumia, lakini ninajua, soma na lugha bora, ninajua mimi ndio mwenye makosa. Nimezaliwa katika ulimwengu. Sasa ning'ang'ane na mambo yangu, niweke chaneli yangu ya Mungu. Haleluya. Ndio wapendwa, tuweze kuelewa neno la Mungu na kulifahamu. Tuweze kumtetea Mungu na Mungu atatutetea. Haleluya. Hebu tafuta nafasi katika moyo wako, uweke beacon ya kumtetea Mungu, yaani ya kushuhudia Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye anayeokoa na kubadilisha. Puni vent and mini and the pani shine and mini for life. Mungu ambaye niliyemwamini sio Mungu wa kwenda safari, wapendwa. Mimi napataga ufunuo jinsi niliokoka katika ile moto ya radi ambayo ilitumwa na nyumba ikaungua na watu wakakusanya pesa waende kuleta Mungu. Na Mungu akanena na akaniambia, nenda huko ukawaambie wewe. Mpaka hata sasa hivi kuna watu wengi hawaamini kama mimi niko. Bwana asifiwe sana. Ndio mimi naelezaka nyinyi kwa pole pole mweze kuelewa. Tumieni hii mafuta, mfungue boma zenu, mfungue familia zenu, mfungue area zenu, mfungue hata hii Taita Taveta itafunguka kama kuna watu watakaosimama. Haleluya. Kama hakuna mtu atakayesimama, mimi wanauliza watu, wewe ni mhubiri ni sawa, wewe ni nabii ni sawa, lakini wewe ni mtoto wa nabii, lazima ufuate nabii. Haleluya. Mpaka kunuge nabii, wewe ni mtoto wa nabii. Haleluya. Na hiyo ndio kitu kimetesa kanisa. Kama wewe ni mtoto wa nabii, lazima ufuate nabii. Wale manabii wa kwanza watoto wao, wakati Elisha alipopatiwa kijiti ya kuongoza kanisa, watoto wa manabii walifuata Elisha. Ndio kanisa ikaendelea. Na hata walipoenda pale, ukisoma hapo inasema kwamba walikuwa wanataka kwenda kukata mti peke yao. Lakini mmoja akasema hapana, hatuwezi enda peke yetu mpaka twende na mtumishi wa Bwana. Hata ngeda ni wanda ugende twende ukaya nenda tuka. Haleluya. Sasa kanisa limeenda mbele na limewacha watumishi wa Mungu, limewacha upako ya watumishi wa Mungu, limewacha upako wa manabii, limewacha upako wa mitume, limewacha upako wa wachungaji, limewacha upako ya wainjilisti, limewacha upako ya waangalizi wa kanisa. Haleluya. Kanisa limekaa halina kitu. Na ndiposa watu wanalaumiana. Lakini hapa tena nasema nini? Makosa ni yangu. Daudi anasema makosa ni yangu. Huko mbele hebu tuende huko katika Ezekiel 10. Ndio uelewe kinachokutesa kilianzia wapi.
Ezekieli ni mtumishi wa Mungu. Ni mundu kirilo. Sena ni mdumiki. Ni ndungata ya Ngai. Halo. Lakini Mungu anamweleza kwamba likamjia mara ingine. Kwa hivyo hii ujumbe haikuja mara ya kwanza, ilikuja ya kwanza, tena ya pili, tena zingine. Halo? Alafu anaambiwa nini? Useme Bwana Mungu aiambia Yerusalemu hivi, asili ya Mtaita na kuvalwa kwa Kidavida. Halo? Mizango isha Mdavida veko vivalo wanayo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema vizuri kabisa, wakati huyu mtu alipozaliwa alichukiwa. Halo? Alichukiwa. Kwa hivyo unapoona shida inakutesa, mambo yanatatiza katika maisha yako, ujue shida kwa na nyuma. Kuzaliwa kwako kulileta shida. Unanipata sasa? Kuzaliwa kwako kulileta nini? Shida. Maana kuna kuwaga na mateso. Huyu msichana tumeoa, lakini tulikuwa tunaona mambo yake sio sana hivyo. Hata kama huyo mtoto atakuwa ni wa bwana yako, lakini kutakuwa na mzunguko. Utaambiwa huyu mwana ndio ufanana na haleluya. Huyu hafanani na hapa. Lakini wakienda wakifanya kitaita yao, wanaona ni mtoto wa hapa. Sasa shida itaanza hapo. Itaanza hapo. Na itaendelea na itaendelea. Na kama ni mtoto mdogo ameshika yale mambo, na wewe mama umeyashika, unajua utakuwa ukimwambukiza yule mtoto, si unamnyonyesha? Basi utamwambukiza ile shida. Shida ilianza kutoka wakati huyu mtu alizaliwa. Bwana asifiwe sana. Shida ilianza wapi? Hapo. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu ni Bwana awasaidie ama awahurumie sana. Mtu anaoa bibi, anakaa na bibi, anazaa mtoto wa kwanza, ya pili, ya tatu. Kishafika ya tatu, anamwambia bibi, vana vakata. Na hawaendi kliniki. Unapata? Hawaendi ati waende wafunge, ndio wanafungaga, sio wanaweka speed governor sijui. Alafu watakaa, watakuja kuzaa watoto wengine kama tatu. Sasa hao watoto watapitia mateso. Maana mama atakuwa akisumbuana na bwana. Mimi sikuwa na haja ya kuzaa mtoto. Ni wewe. Bwana naye anageuka ndugu mwovu. Mnacheka, mimi nawafundisha mambo ambayo imetesa boma nyingi. Mwana mtoto akaenda akifanya pene jambo, ninakuorie nilikuambia ni wewe, ni wewe. Sasa yule mtoto atakuwa hangi. Biblia inasema kwamba shida ilianza kutoka utoto. Ndio tukirudi pale nyuma kabisa, abashaba jamaa beko kikabana ndi kifuni. Kwa hivyo shida tukitaka kujua maana, sifikirie sana maana. Shida, tunaona hapa tumejua shida imeanza kutoka utoto. Sasa ile mtoto atakuwa na ile shida, atakuwa na hera. Hata akienda shule hatapendwa na walimu. Bwana asifiwe sana. Hata akienda, hata kama ni kazini amesoma, ameenda akapata kazi, hatapendwa na wakubwa.
Akiwa ni yeye ndio mkubwa, hatapendwa na hawa wadogo. Maanake kuna spirit ambayo ina mwana. Sasa mpaka ile spirit iondolewe. Sema ni wewe, ni wewe. Bwana Yesu. Sasa hiyo ndio kitu kinatesaka kanisa, maana kanisa kubwa ni la nyumbani. Kanisa la pili si ndio hii? Hasa kama kanisa shei kanisa si bado sheka na shida. Hii kanisa la Mungu haliwezi enda mbali. Kama sasa boma yako iko na shida wewe, hata ukienda kanisani bado kuna mateso. Mpaka ufunguliwe mpaka nyumbani. Haleluya. Ndio hapa Ezekieli anaambiwa kutoka kuzaliwa kwako, asili ya kuzaliwa kwako. Bwana asifiwe sana. Kiasili cha Mtaita na kuzaliwa kwako. Maana kwa failo Davida na oko Davida na kiasili cha Mtaita alikuwa anaabudu Mungu. Alikuwa anaabudu Mungu. Tunarudi tunakuta baba yake ni bandu wa Mmanga, mama yake ni bandu wa Mbengi, Mhiti na Mwamori. Ndio anasema kwamba hapa kuzaliwa sasa kwako kitovu cha kwa kijaka. Hata kama umeokoka bado kuna shida. Kama umeokoka, kwa nini shida iko? Haleluya. Ndio unakuta madhabahu mengi ambayo inatesa sana Wataita ama kabila nyingi tu. Yale madhabahu mengi yaliyojengwa yalijengwa usiolewe mbali. Hapo kwa. Sasa kama huelewi ukivunja madhabahu, hata uolewe wa Amerika uende uolewe wapi, ndio utaweza kufaulu. Ndio siku ile nilikuwa nafundisha hapa. Kuna dada wengi wameolewa Germany, lakini wanatoka na majini. Kuna mkubwa alikuwa yuko yule jirani yetu pale kwa vijana wako Germany. Na yule dada yake ndio alipata pata, hata nikawaombea kwa simu. Lakini mimi nishalala. Bwana Yesu. Sasa madhabahu lazima uyafuatie, hii ung'ang'ane na hii utoe, ung'ang'ane na hii umalize, ung'ang'ane na hii umalize, ung'ang'ane na hii umalize. Sasa ukishamaliza hii basi utafaulu. Haleluya. Ndio hapa Biblia inazungumza vizuri kabisa. Hebu soma mstari wa 3. Hapo sasa nataka sasa hivi. Siku ile ulizaliwa, kitu kuko ile kuvailo. Hata kama ulizaliwa nyumbani, hata kama ulizaliwa sio hospitalini, hata kama ulizaliwa kwa shangazi yako, hata kama ulizaliwa kwa nyanya yako. Siku ile ulianguka chini da mwendo. Ai na hai na. Hai mwendo. Hai no. Hapo ndio shida. Bwana Yesu. Na hapo shida, kuna shida ambazo tena ufuata. Baadhi wengine watakuja. Unamuita. Nilikuwa nafikiri fulani ndio atazaliwa. Haleluya. Nilikuwa nafikiri fulani ndio anazaliwa. Hai, wacha tuzae fulani maana huyo mtu jina lake ni zuri sana. Lakini sasa huyu amesema nataka kuzaliwa fulani. Unajua bado kuna mateso. Haleluya. Mimi najua kuna mtoto wangu mmoja wakati alizaliwa nilikuwa namjua. Na yeye yake nilizaa mtoto yake ikapotea. Sasa leo huwezi kuzaa mtoto nini jina la tatizo. Sasa huyo msichana alikuwa tatizo. Bwana Yesu. Mimi ninajua shida ilitokea wapi. Pamoja na acha nikwambie leo. Bwana asifiwe sana. Nilijuaga shida ilitokea wapi. Na Mungu aliniambia hapa kuna kitu. Maana alikuwa anatakiwa kuzaliwa mara ngapi? Mara mbili. Na hiyo sasa nasemaje? Na hiyo roho nilipigana naye sana. Si kitu rahisi. Kwa nampenda mtoto wangu sana sana sana. Lakini yale maneno yaliyozungumzwa kuja kung'ang'ana na kuiondoa haikuwa kitu rahisi.
Akiingia kwa shule, yeye anaonekana ni mkubwa kuliko wengine. Basi kwa maana sasa mpikeni kwa standard 1. Akipelekwa standard 1 anaonekana ni kama wa standard 3. Unanipata sasa? Shida ilianzia kutoka pale chini. Sasa ukishajua mahali shida imeanzia, kuitoa ni rahisi. Leo imekuwa ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Sema mama leo, mama leo. Lazima uwelelo. Na hii haitokani, inatokana na hii neema ya Mungu ambayo Mungu ametupatia. Hata unaona mtoto, hata kama ni mjukuu yako analeta kwende kuzikana velo mwakundia uvalo wani. Au vele sinda kunda mangu fulani inua uvalo. Basi tadia shibanga mandwabi. Aitwa fulani tena fulani. Sasa mpaka hii roho ile yale maneno yalizungumzwa wakati mtoto alizaliwa, lazima yaondolewe yabaki moja. Bwana asifiwe sana. Bwana atubariki. Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya wema wako na ukuu wako. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo neno lako umelituma kwetu. Baba, umenena mambo makubwa katika maisha yetu. Tazama yule mama siku alizaliwa ndio kulileta mateso na anazungukia mpaka leo. Tazama yule mtoto wakati alizaliwa ndio kulileta shida na hata majina yao ikawa yaitwe mara mbili na haikuwezekana. Ndio Bwana kila mahali anapotembea anapata roho ya kukataliwa, kila madhabahu ya kukataliwa, kila madhabahu ya round about, kila madhabahu ya magonjwa ya laana ya ukoo, kila madhabahu inayenena kuolewa na hawaoleki, na vunja madhabahu haya, na kila madhabahu ya round about ambayo watu wanazeekea kwa manyumba hawaolewi, na vunja hizo madhabahu katika jina la Yesu. Maneno yaliyozungumzwa wakiwa wadogo iliwafuata mpaka sasa wanazeeka wakiwa katika nyumba zao. Awalimaita rimaika peuni vashanta rimaika peuni tarimaika antabin, maroho ya mansolo wa wanaume, na vunja madhabahu zao katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho iliyozungumza, kila maneno yaliyozungumzwa, kila mambo yaliyotendeka, wengine walinunuliwa vifuli na yakafungwa nikatupwa baharini, na vunja madhabahu zao katika jina la Yesu. Wengi walichukuliwa manguo yakapelekwa kwa mapango, wengine walichukuliwa manguo yakapelekwa kwa manyungu, wengine walichukuliwa hata makucha hata manywele. Bible light and mic divine penda ya kaya master, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naharibu kila mawasiliano yanayotumika, kila pando lisilopandwa na Baba likang'oke katika jina la Yesu. Baba, nitakupatia heshima na utukufu kwa sababu Bwana umetenda na umefanya. Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.